Wimbo wa Power wa Mbosso Khan umekuwa gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya video za Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kuvujishwa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Diamond Platnumz akimuelekeza baadhi ya idea ya Mbosso katika wimbo huo na kutengeneza wimbo mmoja noma sana. Sasa kila mmoja ameweza kuongea yake, akiwemo Baba Levo akimuhitaji Mbosso aweze kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumtengenezea hit song ya wimbo wa Power. Sasa leo tuko na Abi Kubanga, ni miongoni mwa watu ambao huwa wanamkosoa ama wanamnyoosha Diamond Platnumz pale ambapo wao wanaona kuwa ameenda tofauti na ambavyo watu walikuwa wanataka ama wao jinsi ambavyo walikuwa wanataka, basi wao huwa ni watu ambao wako mstari wa mbele sana kumnyoosha na kumkosoa. Sasa leo hii niko naye hapa Abi Kubanga, nataka tu discuss kidogo. Yo Abi Kubanga, issue ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na wimbo wa Power, hivi kwa wasanii kusaidiana melody ama msanii kumsaidia msanii mwenzie melody, ndo kuna namna ambayo naweza msanii mwenzie akasema kwamba nimekusaidia kuandika huu wimbo kwa 50%, ama kuna namna ambayo msanii akimsaidia mwenzie melody basi aje katika mitandao ya kijamii aseme kwamba ule wimbo bila yangu mimi usingefika pale. Hivi ni kweli hiki kitu ambacho kinaendelea, na maoni yako ni yepi kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, Abi Kubanga?
Sasa si vitu vya kawaida tu kwenye mziki. Wasanii wengi wanasaidiana ma studio. Ingekuwa umemsaidia kumpa nyimbo au umemwandikia nyimbo sawa, umempa njia. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo bana, inaonekana wale jamaa imewauma, na ndio maana mimi na wale damu zetu haziendani, kwa sababu hawapendi maendeleo ya wenzao. Sasa mzee wa Viola amefanya kitu kibaya gani mpaka leo hii unaenda unamdhalilisha, unamuonesha? Hizo clip ziko za wasanii wengi tu wanasaidiwa ma studio, wasanii wengi tunajua wanaandikiwa. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ishi kwamba ni power hit song. Umetoka wimbo, wimbo ni mkali. Kwa hiyo Sadala una ikidi, una roho ya hivi, na ndio maana mimi Sadala kwa sikupendi, una roho ya hivi. Sasa unamdogosha ndugu yako mzee wa Viola, unamdogosha amefanya nini? Yaani kusema wimbo wa Power ni wimbo bora Tanzania, hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Wewe vitu vingapi unajisifia? Mbona mnunua mpaka marozirozi ya used unajisifia, unasema marozirozi mapya umenunua mabilioni ya hela. Wakati sisi unajua marozirozi ya used. Unazingua Sadala na huyo Mapua, munazingua, mnamwekea chuki mzee wa Viola, na ndio maana wasanii wengi sana wanakuwa wanaishi kimachale na nyinyi. Mna roho mbaya. Umeshaelewa?
Kwa upande wangu mimi sijaona baya lolote ambalo limefanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, kwa kuwa wote ni wasanii na wasanii wanapokuwa studio kila mmoja huwa na mawazo yake, na sio mbaya kushare idea kama kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Sasa neno moja la ushauri kwa Mbosso kwa the way ambavyo watu wanamuattack na WCB the way ambavyo wanamuattack akiwa Baba Levo kwa maneno ambayo anamrushia Mbosso na kwa jinsi ambavyo anamwambia kutokana na wimbo huu wa Power, ndo kama wimbo ambao imeibeba EP ya Mbosso Khan, kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri katika all digital platform, hususan YouTube. Sasa hivi ina namba nyingi sana, ina viewers milioni 21 ndani ya mwezi. Ni ngoma ambayo imeenda sana mjini. Neno gani la ushauri kwa Mbosso, bwana Abi Kubanga?
Mbosso ndugu yangu, don't give up. Usikate tamaa. Sisi tunawajua hao ndugu zako wana roho mbaya. Wamepost hiyo clip ambayo unaonekana unaimba wimbo wa Power huko na Sadala, ili ionekane wao wana mchango mkubwa kwenye wimbo wa Power. Wameshajua wimbo wa Power ni hit song. Na wao walivyoandika kwamba huu ndio wimbo bora wa mwaka, wenyewe imewauma. Yaani walivyoitafsiri ni kwamba wewe umeandika wimbo bora baada ya kutoka kwao ndio umepata wimbo bora. Ndio walivyoitafsiri wao kwa roho zao mbaya. Wakati umejitengenezea brand yako, umejimengea nyama, sio kitu kibaya. Na ni kweli wimbo wa Power ni wimbo bora kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tulipofikia. Umeshanielewa? Kwa wenyewe wameitafsiri vibaya, wenyewe wamelazimisha wimbo uonekane mkubwa ni kwa sababu yao. Yaani kwa sababu yao, mchango wao ndio umesababisha wimbo wa Power umekuwa mkubwa. Kama ni hivyo, si wangeenda kusababisha wimbo wa King'ang'a ule Amande uwe mkubwa? Hilo ndo swali langu. Si wangeenda kusababisha ule wimbo uwe mkubwa? Maana wimbo una sound kama gwaride hivi. Wenyewe wanajificha na kichaka cha kwamba ule wimbo ni international. Nani aliyowaambia wimbo ukiwa international hutaki kuhiti bongo nani? Umeshanielewa? Au nani aliyowaambia international ndo anataka nyimbo za kiwenda wazimu kama vile nani? Acheni roho mbaya. Wimbo wa Power ni hit song. Wimbo wa Power sisi tunajua ni idea ya Mbosso na ameandika mwenyewe Mbosso. Hizo ni roho mbaya. Na sisi tunajua Sadala ndo zake kurukia rukia nyimbo. Hata wimbo wa Kainama wa Harmonize na Burna Boy alilazimisha kama hivyo. Sema Harmonize akaona no sweat bana. Ingia fanya hiyo verse. Sasa wewe ulivyowakazia kwamba hutaki aingize sauti kwenye wimbo wako wa Power, Wenyewe imewauma. Ndio maana wameamua kuvujisha hiyo clip, kwa sababu hiyo clip nimepita kwenye akaunti zako zote. Hakuna sehemu umeipost hiyo clip. Sio Instagram, sio YouTube, sio TikTok, sio Facebook, sio kila sehemu nimepita kwenye akaunti zako Mbosso, hakuna sehemu umepost hiyo clip. Maana yake hujataka iende, na wewe ndio ulikuwa mtu wa kutakiwa kupost hiyo clip ili uappreciate. Maana yake kama hujataka kuappreciate, haujaona kitu kilichofanyika, wenyewe wanalazimisha wewe uonekane kwamba wao ndio wamefanya kitu kikubwa, wanavujisha.
Yeah, sasa huo ndio ushauri wa ABI Kubanga kwenda kwa Mbosso Khan kutokana na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Na wewe pia una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini kwa kumshauri ABI Kubanga ama kwa kumshauri Mbosso Khan ama kwa kumshauri mtu yoyote pale WCB kwa the way ambavyo moment inaendelea sasa hivi ya wimbo wa Power na mjadala mzima ambao unaendelea sasa hivi wa wimbo wa Power. Una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa hiyo ndo story kubwa ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Nikamua nikuletee the way ambavyo tulipiga story na mshikaji wetu hapa ABI Kubanga. Sasa drop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.